Simba ndio mnyama pili kwa ukubwa katika wanyama jamii ya paka baada ya chui, lakini kwa barani Afrika simba ndio mnyama mkubwa kwa wanyama jamii ya paka kwa sababu twiga hapatikani barani Afrika. Simba pia ndio mnyama mkubwa katika jamii ya wanyama walao nyama barani Afrika. Simba ni mnyama jasiri sana mwenye sifa za aina yake mbugani. Licha ya ujasiri wake, inaelezwa kuwa anapenda sana mitaala na ana wivu sana kwa wake zake. Kati ya wanyama wanaotumia pia muda mwingi katika fungate, leo tufahamu kwa kina juu ya maisha halisi ya simba mbugani, tukianza kujuzwa juu ya uzazi wake.
Mbele tuna simba wawili, tuna simba dume na jike. Hawa simba dume na jike, jike kama jike anakuwa anachagua partner wa kumeti naye kipindi cha heat season. Na hawa hivi simba wetu hapa mbele wanaishi katika familia yao moja inaitwa parades kwa kitaalamu, lakini kwa lugha ya kawaida tukasema wanaishi katika family moja ambayo inaitwa territory, ambayo hiyo family inakuwa imecontain majike zaidi ya 8 au 9 ambayo inakuwa na dume moja. Hilo dume linakuwa liko responsible kwa ajili ya kumeti na hao majike wote. Lakini kunakuwa na changamoto ambazo wanakuwa wanazipata madume wanapokuwa wanataka kumeti na hao majike wao katika family zao. Kwa mfano, kuna mfano mmoja ulitokea kule Serengeti. Kuna family moja, Bob Junior alikuwa na familia yake ambayo aliweza kuuliwa na watoto wake mwenyewe. Baada ya wale watoto kuwa wakubwa, wakatoka nje ya family wakaenda kutafuta maisha yao, wakawa bachelor group. Baadaye wakarudi kwenye ile group ya baba yao kuja kumfanyia challenge ili waweze kuchukua ile group ya mama yao.
Simba ni mnyama anayewinda na kula nyama mbalimbali. Mwili wake mahususi umeumbwa kuwa tayari kwa ajili ya mashambulizi pindi anapowinda ili kupata chakula chake cha siku.
Simba dume kama dume anaishi miaka kuanzia 15 hadi 20. Hiyo ndio life span yao. Tukija kwa upande wa weight, weight ya dume inakuwa na 120 hadi 133 hivi. Kwa jike inakuwa 111 hadi 115. Alafu miguu yao ya mbele inakuwa na kilo kama 40. Kwa sababu inakuwa strong, ndio inatumika kwa ajili ya kukamata mnyama. Alafu na kingine, hiyo miguu yao wanatumia miguu ya mbele na meno zile canines kwa ajili ya kuulia prey wanayokuwa na muinda kwa ajili ya chakula cha hiyo siku. Hawa hapa hivi fact ambayo inakuwa interested sana kwa wageni wanapokuwa wanakuja kutembelea katika mapori tofauti tofauti kama Serengeti na mengineyo, haya mapori ya akiba. Fact wanazozipenda sana ni maisha halisia ya simba, namna anavyoishi. Cha kwanza, yeye anakuwa ni mtu mwenye wivu sana na mapenzi.
Mwanafahari, hii ni Fahari ya Dodoma, na huu ni mwanzo wa kukujuza juu ya maisha halisi ya simba au mfalme wa porini ambaye anapenda mitaala na ana wivu kwa haki zake.